Mnajua wazee, mimi nawaambianga mambo, mnaona ni kama huwa nafikiria mimi na mambo zangu, mnakosa kuamini.
Mambo gani?
Wewe unaamini?
Mambo gani?
Unajua wewe utaenda mbinguni.
Mimi nitaenda mbinguni.
Wewe utaenda mbinguni.
Aje, njia iko wapi?
Unajua hata mimi sioni kama nitaenda mbinguni. Unajua ni kwa nini?
Kwa nini?
Wewe unajua Kiingereza?
Acha kwanza niandike hiyo.
Unajua Kiingereza?
Kiingereza.
Eh.
Sinajua Kiingereza. Kiingereza nimejua Kiingereza.
Sasa wewe uende mbinguni, si ndio? Upatane na Yesu ama malaika. Si wewe unajua Yesu?
Namsikia.
Unajua Yesu ama ni kumsikia?
Kumsikia.
Unajua Yesu?
Eh?
Unajua Yesu?
Yesu. Namjua Yesu.
Yesu ni nani?
Ni mtu kama mimi.
Yesu ni nani?
Ni binadamu.
Yesu ni mzungu. Yesu ni mzungu.
Yesu ni mzungu.
Ujue wewe nikuulize.
Hiyo ni tactic.
Wewe nikuulize, ushaiona malaika Mkikuyu?
Hiyo ni na ni ukweli.
Ushaiona?
Na ni ukweli.
Ushaiona?
Ni ukweli.
Wewe ushaiona malaika Mkikuyu?
Nani? Hapana.
Wewe nikuulize, Musa mbona hakuwa anaitwa Kamau?
Na umekuwa foreman.
Kwa sababu alikuwa nani? Mzungu.
Haya.
Wewe ni wazungu wangapi unajua wanaelewa Kikuyu? Ni wangapi? Na hii Kikuyu yako niambie kama utaenda mbinguni kuongea na wazungu.
Umekuwa foreman.
Wewe niambie, hii Kikuyu yako utaenda kuongeleza Yesu na ni mzungu aje? Utaenda kumwambia unahitaji nini?
Mungu msaidie musi. Hapana.
Unaona, nikwambia, si unakumbuka akina Musa kuna wakati walienda wakaenda pahali wakiomba wakakosa kuelewana lugha. Yesu akatuma moto ikashuka kwa kila mtu. Unakumbuka?
Wakijenga munara.
Hapana, kwa Bible wakaanza kuspeak in tongues. Kuspeak, unajua kuspeak in tongues?
Speak in tongues.
Waliongea kama wewe vijaji ukiongea, nyoto akiongea na mimi nikiongea tunasikizana, lakini hatuongei lugha moja. Unajua ni kwa nini?
Kwa nini?
Ujui ni kwa nini? Unaona hiyo moto kama saa uko na kiberiti.
Hapana.
Uko na kiberiti. Unaona saa hii ikihappen tukuchome, tukuwekelee moto hapa kwa kichwa. Na wewe tukikuwekelea, tuseme example wewe ni Mkamba, wewe ukuwe ni Mkikuyu, unajua mimi alafu mimi ni Mluhya. Tuwekelee moto kila mtu kwa kichwa hivi, kila mtu tuchome.
Inakuwa Pentecost.
Ilikuwa Pentecost, andika hiyo. Umeandika hiyo? Andika hiyo Pentecost.
Nimeandika Pentecost.
Pentecost itakusaidia maishani mwako.
Na ni ukweli.
Sasa we nyamaza, unajua huyu haelewi. Nimesema we ukuwe ni Mkikuyu, we Mkamba, mimi Mluhya.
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 To happen, embu chukua maji, embu chukua hii imekauka. Hiyo wachana nayo. Uwekelee kwa kichwa tuchome. Unaona? Tuchome huyu kichwa.
Tusome.
Na wewe tukuchome kichwa. Na mimi nichome at the same time.
Kiswa.
Unanget? At the same time. Mimi nikiongea Kiluhya, hata kama ni Mkamba uelewi, utaelewa.
Na ni ukweli.
Ni ukweli, si ndio?
Na ni ukweli.
Utaelewa. Sasa mkitaka tuende mbinguni, tuende tuelewane na hawa wazungu.
Andika hii itakusaidia.
Sasa ukifika mbinguni, unajua nani? Unajua Aaron?
Najua Noah.
Unajua Noah? Sasa wewe uko na bahati. Wewe umesema unajua Moses, si ndio?
Moses.
Sasa wewe ukienda mbinguni usitafuta Yesu, utafute merikabu. Mahali utaona merikabu, Noah atakuwa wapi?
Hapo.
Hapo. Wewe ukienda mbinguni umesema unajua Moses, si ndio? Wewe ukienda mbinguni ukitaka vizuri ndio uingiane na Yesu na ukae mbinguni, utafute Moses.
Moses.
Sasa siri iko hapa na ndio watu wajuangi. Unaona hata ukisoma Bible yote usome hadi cover, hutawahi elewa ina hakuna mahali iliandikwa. Hii lazima ukuwe na revelation ukiwa umelala uongee ama uone malaika wakiwa na punda. Unaelewa? So ukienda mbinguni ukitaka ndio uone Yesu muelewane kuongea, akiongea Kiingereza ukiongea hiyo Kikamba yako ama Kikuyu yako, muelewane. Uambie Noah, Noah nataka tutafute majani tuchomane